Saidi Mwirigi. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ni baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumwombea rehema na amani zimwendee kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza ningependa niwaamkue ama niwasalimie Waislamu wote kwa salamu zenye amani, nazo ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa wale marafiki zetu wakiwemo ni Wakristo, wakosa dini, Wayahudi, pia wao nawasalimia kwa maamkuzi kama hayo hayo, nikisema amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Ndugu, habari gani?
Amzuri.
Mimi naitwa Saidi Mwirigi. Wewe jina lako?
Kennedy Otieno.
Kennedy Otieno. Intie Omera. Intie.
Antie.
Injakanye Omera.
Aja Sembo.
Anja Nyeri. Mimi nimetoka Nyeri. Wewe umetoka Sembo?
Ya Sembo.
Mimi ni Mkristo, mimi ni Muislamu. Wewe dini yako?
Anglican.
Anglican. Asante sana. Kwa ufupi wewe ni Mkristo.
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Bwana Kennedy, kuna swali pengine ungependa kuuliza Waislamu kabla sijaendelea? Kuna swali ungependa kuuliza Waislamu? Kwanza umeniambia wewe ni Anglican, ina maana wewe ni Mkristo, si ni kweli?
Kweli.
Hebu mwalimu nisomee Qur'ani 5:82 mahala yetu. Newegagai motogoria nake Yesu ni mugate. Twende mwalimu.
Haya.
Unajua tulikuwaga kule. Mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, kando kando atawale, mwache Yesu atawale. Twende mwalimu.
Haya, sadaka inasema hivi.
Inasemaje?
Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi.
hakika Ni Mayahudi
na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu.
Endelea.
Na utawaona karibu kwa urafiki na Waislamu.
walio Walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi
wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Mpe Ndugu, kumbe Mkristo na Muislamu wao ni kina nani?
anayo.
Marafiki.
Asante. Kumbe Muislamu na Mkristo ni marafiki. Ina maana wewe umekaa hapo, wewe ni nani kwangu? Rafiki, si ni kweli?
Kweli.
Sasa kuna swali pengine ungependa kuuliza rafiki yako Muislamu? Uko na swali?
Asakae leo.
Usiogope. Filanga free Omera, usiogope kabisa. Ama mimi nikuulize swali kidogo tu, si ngumu.
Niulize.
Haya, wewe ni Mkristo wa Anglican, sawa? Unampenda Bwana Yesu?
Ninapenda.
Unampenda kabisa? Yesu akikwambia simama, utasimama?
Nasimama.
Akikwambia kaa chini, utakaa?
Nakaa.
Very good. Wacha tuangalie. Kuna kitu Bwana Yesu anasema katika kitabu cha Yohana, mwalimu, Yohana 14:6, twende.
Yohana ni 16 inasema hivi. 14 ni 6.
Inasemaje?
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia.
Yesu akamwambia, Angalia Omera, Yesu anasema yeye ndiye njia na kweli Na uzima.
na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba
mtu haji kwa Baba Ila kwa njia ya mimi.
ila kwa njia ya mimi.
Mpe Omera.
Anayo.
Omera, Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba mpaka apitie njia ya nani?
Njia ya Yesu.
Kwa hiyo ukitaka kupata uzima wa milele mpaka ufuate njia ya nani?
Ya Yesu.
Ya Yesu, sawa? Je, huyo Yesu alikuwa akifuata Ukristo ama alikuwa akifuata Uislamu? Omera, nisaidie. Kama hujui pia niambie tu sijui. Yesu alikuwa akifuata Ukristo ama alikuwa akifuata Uislamu ili tupate uzima wa milele? Omera, upo?
Kristo.
Alikuwa akifuata Ukristo. Je, katika maandiko kuna aya yoyote inaonyesha Yesu alikuwa akifuata Ukristo? Iko. Omera, iko. Wewe umesema alikuwa akifuata dini gani? Ya Kikristo, sawa? Na wewe ni Mkristo, sawa? Na mimi pia ni Muislamu, nasema hapana Omera. Yesu alikuwa afuati Ukristo.
Sasa nani mkweli? Tukisema bila maandiko Omera, hatuwezi saidiana mpaka tutoe maandiko, si ni kweli?
Kweli.
Unaamini kitabu cha Biblia?
Naona.
Unaamini kitabu cha Biblia?
Naamini.
Walioandika kitabu cha Biblia wameongozwa na Roho wa nani?
Wa Mungu.
Very good. Roho wa Mungu anaweza kudanganya?
Hapana.
Hawezi kudanganya, si ni kweli? Kwa hivyo chochote ambacho Roho wa Mungu ameandika katika kitabu cha Biblia sio uongo, ni nini? Ni ukweli, sawa. Wewe ni Mkristo, unasema Yesu alikuwa ni Mkristo, na mimi kama nikakwambia mimi ni Muislamu, Yesu alikuwa ni Muislamu. Sasa tuangalie msema kweli. Kwanza tuanze na kitabu cha Biblia, tuangalie, je, hizi njia za Bwana Yesu zilikuwa ni zipi? Siku ya Jumapili Wakristo wanaenda wapi?
Kanisani.
Very good. Siku ya Ijumaa Waislamu wanaenda wapi?
Msikiti.
Msikitini. Very good. Sawa. Kwa hivyo Muislamu anaingia msikitini, Mkristo anaingia kanisani. Sawa Omera, tuko pamoja? Hebu tumuone Bwana Yesu. Je, wewe Yesu ulikuwa unaingia katika nyumba gani? Msikiti ama kanisa? Ili tukufuate tupate uzima wa milele. Mwalimu, nisomee kitabu cha Luka 4:16 kama sijakosea,
Haya, Luka ni 4:16.
ama 4:44.
Haya, sadakta.
Twende mwalimu.
Inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa.
Inasemaje? Akaenda Nazareti. Omera, huyu ni Bwana Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa. Endelea.
Na siku ya Sabato
Na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi
akaingia katika sinagogi
kama ilivyokuwa desturi yake.
kama ilivyokuwa desturi yake. Mpe Omera.
Anayo.
Omera, kumbe Bwana Yesu siku ya Sabato kama desturi yake akaingia katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Very good. Omera, unajua nini maana ya desturi? Unajua nini maana ya desturi? Unajua Omera ama haujui? Omera, unajua desturi maana yake ni tabia, sawa sawa?
Yes. Ni tabia.
Kwa hivyo tabia Bwana Yesu siku ya Sabato alikuwa anaingia katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Very good, sinagogi, sawa? Kwa hivyo tabia Bwana Yesu siku ya Sabato anaingia katika nyumba inaitwa sinagogi. Na tumekuta wewe Jumapili unaingia wapi?
Kanisani.
Na mimi Ijumaa naingia wapi? Msikitini, si ni kweli? Lakini Bwana Yesu anaingia katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Very good. Je, unajua nini maana ya sinagogi? Mimi kivyangu nasema ni gari ya moshi. Wewe unasemaje? Nini maana ya sinagogi ama haujui? Ukisema haujui si kwamba wewe ni mbaya, wewe ni mjinga, hapana. Ukisema haujui ndio nusu ya kujua. Unajua nini maana ya sinagogi? Omera, unajua nini maana ya sinagogi?
Sijui.
Haya, very good. Wacha tukuoneshe kwa Biblia. Mwalimu uko nayo ambaye inasema maana ya sinagogi. Haya, mpatie sinagogi ukurasa wa 1029. Hapo katika leta S kuna jina sinagogi. Muoneshe eko. Omera. Muoneshe. Omera yupo?
Sawa.
Very good. Kumbe sinagogi ni maana yake ni nini?
Msikiti ya Wayahudi.
Msikiti wa Wayahudi. Asante sana. Omera, Myahudi akiingia kanisani anakuwa dini gani?
Islamu.
Myahudi akiingia kanisani anakuwa dini gani?
Islamu.
Anakuwa Mkristo akiingia kanisani. Sawa. Na Myahudi akiingia msikitini anakuwa dini gani?
Islamu.
Very good. Na Yesu kabila yake ilikuwa kabila gani? Myahudi, si ni kweli? Alipoingia msikitini, na maana Yesu anakuwa dini gani?
Islamu.
Asante sana. Kwa hivyo Yesu kwa mujibu wa kitabu cha Biblia alikuwa anaingia msikitini, na maana yeye ni Muislamu. Sawa Omera?
Sawa.
Na Yesu anasema yeye ndiye njia, ukweli na uzima. Mtu hawezi pata uzima wa milele mpaka amfuate nani?
Yesu.
Yesu. Kwa hivyo kama unataka uzima wa milele inapatikana katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Very good. Na sinagogi maana yake ni nini?
Nyumba ya Islamu.
Nyumba ya Kiislamu, yani msikiti, si ni kweli?
Yes.
Kwa hivyo inabidi kama unamfuata Bwana Yesu uingie katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Na sinagogi ni nini? Msikiti, si ni kweli? Leo watu wakikuona umeingia msikitini watasema Omera amekuwa dini gani?
Islamu.
Kwa hivyo Yesu anataka uwe nani?
Islamu.
Wasemaje mfuate Bwana Yesu upate uzima wa milele uwe Muislamu. Je, uko tayari? Hiyo ni ya kwanza, bado sijaenda. Hiyo number 1. Sema number 1.
Number 1.
Tumekuta Yesu alikuwa wapi? Msikitini, sawa? Nataka nikupatie mfano ulio hai. Leo ukiona mtu amepiga magoti namna hii, amepiga magoti, amefunga macho, anaomba, au anakuwaga watu wa dini gani?
Islam.
Hapana, wanaopiga magoti na kufunga macho, wao katika jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu. Watu wa dini gani?
Wakristo.
Ah, very good. Kumbe Wakristo wakimwomba Mungu wanapiga magoti. Na je, ukiona mtu anasujudu anaweka uso wake chini namna hii, anakuwa dini gani? Msomaji anasaidia hapo.
Islam. Islam.
Ah, very good. Kwa hivyo anayesujudu anakuwa ni Muislamu, anayepiga magoti anakuwa ni Mkristo. Je, wewe Yesu, ibada yako ilikuwa namna gani? Ulikuwa unapiga magoti ama ulikuwa unasujudu? Mwalimu, kitabu cha Mathayo 29:39 moja kwa moja. Hapa ni maandiko tu. Ile hakuna mambo ya kuimba. Mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, kando kando atawale, mwachie Yesu atawale.
Maandiko
Unajua Wakristo ni watu wazuri sana, wananifurahishaga sana kabisa.
kabisa.
Twende mwalimu, inasemaje?
Inasema akaendelea mbele kidogo,
Tunaambiwa Yesu akaendelea mbele kidogo.
akaanguka kifurifuri
Tulia mwalimu, unakimbia sana.
kabisa.
Kuna rafiki zetu wa Kikuyu, lazima tutumie lugha ya nyumbani.
Kweli.
Tunaambiwa na lugha ya Kikuyu agethia dhia hanini, twende.
Inasema akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri,
Ehe, agethia dhia hanini, ehe, agetulumithia ũthiũ wake thĩ akĩhoya.
akaomba.
Asanti. Mpe Omera.
Ana
Omera, kumbe Bwana Yesu alienda na wanafunzi wake kweli, akaendelea mbele kidogo, sawa, kisha akaanguka kifurifuri, akaweka uso wake wapi? Omera, Yesu ameweka uso wake wapi?
Chini.
Anaomba nani?
Mungu.
Very good. Na anaomba Mungu akiwa ameweka uso wake chini, ni Mkristo ama ni Muislamu?
Kristo.
Wakristo ndio wanaweka uso chini. Waislamu ama Wakristo ndio wanaweka uso chini? Wale wanasujudu namna hii hivi ni Wakristo ama ni Waislamu?
Islam.
Ah, very good. Kumbe Yesu anaweka uso wake chini kama kina nani?
Islam.
Kwa hivyo ina maana huyu Bwana Yesu ibada yake kwanza alikuwa akifanyia msikitini. Pili, ibada yake anaweka uso wake chini kama kina nani?
Islam.
Je, uko tayari kumfuata Bwana Yesu uwe Muislamu kama Yesu ama umepata swali? Hebu nione Waislamu wangapi wamefika. Waislamu wangapi wamefika? Mashallah, jazakallahu khair. Haya, Wakristo wangapi wamefika? Wakristo wangapi wamefika? Wakristo. Amekuja Mkristo hapa. Habari ndugu, unaitwa nani? Naomba tu nisalimie. Unaitwa nani?
Chris.
Unaitwa Chris.
Chris.
Chris nani?
Okay.
Okay, inti.
Antie.
Injaka ni Omera.
Aja Homa Bay.
Anja Nyeri.
Ah, mano ber.
Omera, Bedpin Martin. Mkaribishe pale Bedpin Martin Omera. Ongea wacho Omera. Filanga free. Filanga free. Bedpin Martin Omera kwa raha zako. Naam. Haya, asante. Omera, kwa hivyo tumekuta Bwana Yesu alikuwa dini gani? Muislamu, si ni kweli? Je, uko na swali ungependa kuuliza? Uko na swali ungependa kuuliza kufikia hapo?
Na kuna swali.
Ah, very good. Haya, uliza swali. Uliza swali, usiogope. Uliza tu. Hao Waislamu wako hapa kukuprotect wewe ujue ukweli. Uliza swali lako. Usiogope.
Unaombanga wapi?
Sisi tunaombaga wapi? Hiyo ndio swali lako. Haya, mwenyekiti, Umeniambia nirudishe maiki. Aya, ustadhi.